Kwanza nishukuru sana kwa kufika kwako, lakini pia wananchi wanahitaji huduma na wananchi wanahitaji huduma sehemu iliyo sahihi. Kwa kipindi kirefu kidogo tangu mwenyekiti ameingia madarakani, alikuwa anapata shida sana kwenye kuhudumia wananchi. Unajua kwenye mapango ya kupanga kwa watu kunakuwa hata siri hakuna. Yaani mtu kwenda pale anaogopa nitaonekanaje, lakini ukiwa na ofisi ya serikali inakuwa ni rahisi zaidi mtu kwenda kujinafasi kuongea tatizo lake. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais baada ya kuona jitihada zetu na yeye ameelekeza nguvu zake hapa, lakini pia tunamshukuru mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Alikuwa na uwezo wa kuchukua hii hela kupeleka sehemu nyingine, lakini ameguswa na Mkolani akasema hii hela iende Mkolani. Kwa hiyo nishukuru sana serikali, lakini pia niwashukuru sana wananchi kwa sababu wananchi wao ndio wameanza hapa, wametupa eneo, lakini pia wamejenga mpaka kufikisha kwenye kiwango hiki. Kwa hiyo baada ya kufikisha hapa, serikali imeona hapana, na sisi tuwashike mikono wananchi ili tuweze kuwapa kile ambacho walikianza na sisi tukimalizie. Kwa hiyo hapa tutaezeka, tutaweka milango mpaka jengo litakamilika lote. Mkurugenzi ametuwezesha, kwa kweli tunashukuru sana.
Naam, umesema kwamba mtaezeka, mtaweka milango. Pengine sasa wananchi wanataka kujua lini itaezekwa na kukamilika na kuanza kazi rasmi.
Yaani kwa kuwa hela ipo tayari, kufikia tarehe 15 mwezi wa 3 ofisi itaanza kufanya kazi.
Kata ya Mkolani imeundwa na mitaa 10. Kati ya mitaa 10, wenye viti waliokuwa na ofisi ambazo hazina shida ni kama wenye viti wanne au watatu kabisa, kwa maana ya mwenyekiti wa Utemini, mwenyekiti wa Kasese, mwenyekiti wa Nyangigi. Lakini hao wenye viti wote waliobaki wote wamepanga. Sasa walikuwa wanatamani kwamba tupate majengo, lakini sasa mwenyekiti Bwana Kalimanzira ndugu yangu mheshimiwa, yeye akawa na kipaumbele pamoja na wananchi wao kwamba tukipata eneo tunatamani kujenga ofisi. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana yeye kwa usimamizi wake, lakini pia kwa wananchi kuunga mkono. Zaidi ya milioni 7 wametumia kwa ajili ya kuandaa hili jengo. Tumepata, nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, Bwana Sakiete, baada ya kupata hili eneo akawakabidhi. Alipokabidhi wameanza ujenzi, lakini chukua nafasi hii tena kumshukuru tena mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini pia mstahiki meya pamoja na mbunge pamoja na rais wetu Mama Makilagi, lakini pia Dr. Samia, kwa maana pesa zote tunazozitumia zinazoshuka ni hela ya mama. Kwa hiyo tumepata zaidi ya milioni 17 ambazo zitakuwa kwenye jengo hili kwa ajili ya umaliziaji sasa. Na leo nimekuja mimi pamoja na mtendaji kuona angalau basi shughuli iliyoendelea, na wewe mwenyewe umeona jengo tayari, boma tayari. Sasa wanachosubiri shughuli zingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo nafikiri kwa wiki hii au wiki kesho tenda nani zitatangazwa. Atakapotangazwa tenda atakayepata, basi tunafikiria sana kufikia wiki kesho tuanze kupaua na kazi hii iweze kumalizika haraka. Tunafikiria sana ikimpendeza Mungu kwenye mwezi wa 3 hiyo ofisi hiyo imekamilika, maana nimeongea na mwenyekiti anasema kodi yake inaisha mwezi wa 4. Kama inaisha mwezi wa 4 basi tufanye haraka ili warudi kwenye ofisi. Si vizuri sana mwananchi aliyetuazima ofisi ambayo tunamlipa kodi, kodi imeisha, tung'ang'anie. Badala sisi kutatua mgogoro wa wananchi, tuendelee tena kuwa na mgogoro na mwananchi wetu. Tunatamani sana kwamba kodi inaisha na sisi tayari tuko kwenye ofisi yetu. Asante sana.
Pengine mwezi wa tatu shughuli zinaanza, kipi ambacho unaweza ukazungumzia kwa furaha ambayo unao swala zima la ofisi kumalizika na kuanza kazi mara moja?
Kwa kweli furaha yangu ni kubwa kwa sababu hili ndo tamanio la watu wa Nyamazobe, na kiu yao kubwa ilikuwa ni hili, lakini sasa kiu hii inakwenda kuzimwa. Maanake ofisi za kiserikali sasa, shughuli za kiserikali zinafanyika ndani ya jengo lao ambalo wameitamani miaka mingi. Kwa kweli kubwa zaidi ambalo mimi naliomba ni wananchi kuendelea kuiamini serikali yao.
Pengine Mheshimiwa Diwani na mtendaji wa kata, kipi ambacho unaweza ukazungumzia kwa utendaji kazi ambao wanaofanya ndani ya kata ya Mkolani?
Kwa wastani wale watu wanafanya kazi kama timu, wale ni watu mapacha, kwa maana ya kwamba hakuna mtu anayefanya kazi ya kwake kama yeye. Wale ni watu wanaopenda kushirikiana katika shughuli zote wanazozifanya. Katika hilo binafsi ni wapongeze na ni funzo, wanakuwa ni darasa hata kwa watumishi wengine.
Wito kwa jamii.
Wito kwa jamii kwanza ni kuifurahia miradi hii ambayo wanapewa, lakini pia kuitunza Miradi ambayo wanapewa na serikali, kwa sababu mlinzi wa kwanza wa miradi inayotolewa na serikali ni mwananchi mwenyewe.
Labda niwashukuru tu kwanza viongozi wangu wa kata, hasa mtendaji wa kata pamoja na diwani kwa jitihada zao. Pia niwashukuru tu Mheshimiwa mbunge Stanislaus Mabula pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwa mchango wao wa kuunga mkono nguvu za wananchi. Unaona, ni matarajio yetu makubwa kwamba baada ya ofisi hii kukamilika, nadhani huduma zitaboreka na wananchi watapata huduma kwa ukaribu zaidi. Tofauti na tulivyokuwa tunapanga nyumba za watu, ilikuwa ni changamoto kidogo. Mimi yangu ni hayo.